Mpinzani wa Hassan Mwakinyo Bwana Twaha Kiduku, mtoto wa Morogoro, leo amezua taharuki kweli kweli, na hii yote ni baada ya kuonekana akimkebehi mpinzani wake Hassan Mwakinyo Champion Boy. Tunafahamu ya kwamba mabondia hawa wawili ni moja kati ya mabondia ambao wanaiwakilisha vyema taifa la Tanzania, lakini kuna nyakati kuna pambano lilikuwa nataka liwekwe kati ya Hassan Mwakinyo na Twaha Kiduku, lakini kuna mambo ambayo yaliingiana, pambano hilo halikuweza kufanyika. Siku chache Hassan Mwakinyo alipambana pambano lake ambalo aliweza kushinda, lakini akiwa jukwani Hassan Mwakinyo kuna baadhi ya maneno ambayo aliongea kwa hisia sana mpaka akatoa machozi. Sasa leo Twaha Kiduku amejirekodi clip fupi ambayo ikionekana akimdhihaki, akimsema Hassan Mwakinyo. Itazame hii hapa na uniambie unadhani baada ya klipu hii nini kitafuata? Hassan Mwakinyo atajibu nini? Je, pambano la Hassan Mwakinyo na Twaha Kiduku kupitia klipu hii unadhani inaweza kwenda kuchochea likatokea? Huyu hapa Twaha Kiduku.
Kutoa hii milioni 10 ya knockout ya mama, nilifikiri ningeipata kutokana na njia ambazo nimepita, lakini pia
Udadiki zako watu walifikia milioni 250, milioni 250, alafu mshindi anapewa 100. Mimi nataka B ovyo. Sasa hivi analilia milioni 10 ya mama, nataka milioni 10 ya mama. Mashauzi na sio kama unasema eti oh, watu hawanipendi. Sawa, hakuna sikupenda na uwezi ukapendwa na wote na uwezi kuchukiwa na wote. Hata mimi pia mashabiki zako mimi wanipendi sana, hata mimi mashabiki zangu pia vile wakupendi. Kwa hiyo usitake kufanya sijui Watanzania wote wakupende wewe peke yako, hiyo kitu isahau ndugu yangu. Wewe kubwa mwanangu, sasa hivi cholwa, waambie mtu eke mzigo turuke. Nataka milioni 10 ya mama, milioni 10 ya mama wala baba milioni 10 ya mama.